Utakuwa na ratiba hiyo kila siku, siku 7 za wiki, siku 7 za wiki, mwezi, mwaka na kuendelea. Izumacheli safi. Kwa mazingira hayo, kwa mimi kiongozi naiwakilisha serikali, naiwakilisha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namwakilisha mama yetu Samia, ndugu yetu na viongozi wetu wa kitaifa, wa kimkoa na kiwilaya. Nimesimama hapa mbele yenu kwa furaha kuambia ya kwamba usafiri sasa utakuwa ni wa uhakika. Uongo ukweli? Usafiri utakuwa ni wa uhakika. Utakuwa ni wa uhakika kwa sababu ni vitu vilivyothibitishwa. Utasafiri, utafika unakokwenda, na kadri ya siku zinavyozidi kwenda, niwape tu taarifa kwamba hapa tumetenganishwa tu na ziwa, ila Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haijatutenga. Uongo ukweli? Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na mama yetu Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan, anatuona huko kwamba Izumacheli ni kisiwani, imetengwa na nchi kavu, imetengwa tu na ziwa, ila Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haijatutenga. Ndio maana leo kwenye kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi na kwa maslahi mapana ya wananchi wa mazingira haya, lakini pia vijana wetu wanaoendelea, wameleta hii feri ije hapa itoe usafiri wa uhakika, mizigo yenu, lakini pia ituunganishe na kata zingine ambazo ziko nchi kavu. Leo hii utaunganishwa na Maisome, leo hii utaunganishwa na kata nyingine Nkome, kwa maana ya usafiri wa nini? Wa uhakika. Sasa hivi feri ikipita saa 9 hapa ikaenda Maisome, una uhakika wa kufika Mwanza. Uongo ukweli? Lakini ukipitia huku unafika leo? Haufiki.
Faida nyingine inaenda kuipata ni ujenzi wa taasisi katika kata Izumacheli. Kivuko hiki ni kikubwa, kitatusaidia kuvusha mitambo ya aina yoyote ile na tani za aina yoyote ile za mizigo na material zote zinazotakiwa kuja kujenga kwenye kata Izumacheli. Kwa hiyo hiyo ndiyo sifa yetu ya kwanza na ndiyo sifa kubwa ya kivuko hiki tulichokipata. Hivyo na sisi tutajenga kama wanavyojenga Geita, kama wanavyojenga Nkome, kama wanavyojenga Nzera na kama wanavyojenga wote walioko kwenye kata zile zingine za kwetu, kwa sababu tulitengwa sana na hatukuwa na miundombinu nzuri, na ndiyo maana tumefika sehemu hadi tukawa tunawashirikisha wananchi katika shughuli za maendeleo, na wakati tulikuwa na fursa ya kuweza kutumia gharama kama wanazotumia kule nchi kavu. Hivyo basi, tupende sana kuishukuru serikali, wanatusikiliza, wametusikia na sasa kazi inaendelea.
Mi naitwa Msiba Hamisi Barongo, ni mkazi wa kijiji cha Lunazi ambayo inatokana na kata ya Izumacheli. Kwa ujio huu wa usafiri, kwa kweli Mheshimiwa Diwani ubarikiwe sana, ni kwa sababu umetuona hili swala lilikuwa kwetu sasa linakuwa ni ngumu. Kisiwa kimefunguka, tumeona. Leo hii hatukihitaji bidhaa uifate Kaunda, unaipata kwa muda mwafaka. Eiza kama iko Maisome, utaichukua bidhaa utalala Izumacheli. Eiza utatoka hapa utaenda Geita. Kwa hiyo kwamba tumefunguka, na huo ndio ukweli. Kwa hiyo basi, Mheshimiwa Diwani, hatutakuangusha kwa jitihada zako hizi. Sisi kama vijana tutakuunga mkono, tutakuunga mkono. Na waliokuwa na zile taswira za kuangalia sijui kutakuwa na changamoto, waache hizo. Dunia inabadilika. Zamani tulikuwa na ngama, leo hii ngama mnaziona.
Zamani tulienda Nkome sisi wagonjwa kwa kubugwa kwenye mtumbwi, leo hii kuna mgonjwa anabugwa. Kwa hiyo mambo yanabadilika na sisi tubadilike, mnaelewa? Na sisi tubadilike, tuwe na usafiri wa kisasa, tuweze kununua mizigo mizito na tuilete hapa ifanye kazi hapa, tuwe na watumishi wasioogopa usafiri wa boti ni mdogo. Lakini leo hii kuna watu tu humu wamo tu wanazungusha ukirikimba, washindwe waregee, tutawashinda. Kwa hiyo bwana, sisi tunasema diwani, usiwe na hofu, tupo nyuma vijana. Kwa hii sapota tutasapoti zaidi.
Sasa hivi Izumacheli imebadilika tofauti na kipindi cha zamani. Zamani sisi watumishi kama mtendaji hapa tulikuwa tunawaza kwamba Izumacheli ni kama vile kituo cha adhabu au kituo ambacho unapelekwa sababu umefanya pengine kosa fulani ndio unapelekwa kule, lakini sasa hivi ni tofauti na vile. Tumeimarisha miundombinu inaimarika, miundombinu imeimarika, pia mtapata watumishi wengi, watakuja na walimu wa kike, si kuna wa kiume tu watakuja na walimu wa kike, watakuja watumishi tofauti, manesi, madaktari wengi wengi, tunaelewana? Kwa hiyo tumuunge mkono Mama Samia, tunaelewana? Tumuunge mkono kwa jitihada hii. Sisi ni Tanzania moja.